Yes, Diamond ameendelea kudhihirisha mafanikio yake pia na namna ambavyo anapendwa na watazamaji, wafuatiliaji wa kazi zake, ambapo sasa wameendelea kumfuatilia zaidi hasa kwenye ukurasa wake wa Instagram. DiamondPlatnumz kama msanii wa kwanza Tanzania ameweza kufikisha followers milioni 13 kwenye mtandao wa Instagram. So kitu ambacho wamekizungumza Wasafi, wameweka picha ya DiamondPlatnumz, alafu wameweka jina ambalo linapatikana kwenye ukurasa wake wa Instagram @DiamondPlatnumz, alafu kwa pembeni wakawa wameandika milioni 13 followers. Umeona bwana? Alafu kwa chini kabisa wakawa wameandika Big Family milioni 13 followers on Instagram, alafu akaandika @DiamondPlatnumz Big Lions, alafu akaweka emoji ya Simba, alafu akaweka hashtag wakaandika WCB for life. Umeona bwana? Kama kawaida ya Watanzania wamejaribu kutoa comment zao pia. Kuna mwingine akaandika Mtanzania mwenye followers wengi Instagram, akaweka emoji za moto, yani Diamond yuko on fire. Umeona bwana? Kuna mwingine naye akasema basi hapo dash dash wachinga watasema kanunua followers haswa yule anayejiita H Baba, umeona, lakini akawa ametumia jina fulani ambalo sio poa. Hamed Navajo akaandika natumaini hawa followers ndo watampa BET na Grammy, ndo watafanya A-list artist wa Marekani wamtambue na kusikiliza mziki wake, kama tunavyoona kina Wizkid wakipigiwa magoti na kina Justin Bieber wakiombwa kolabo. Hamed akamalizia posti yake kwa kusema others robots and fake views take you nowhere, afa akaweka emoji kama anacheka, umeona bwana. Wengine wakawa wameweka emoji za bendera ya taifa kwamba hii ni moja kati ya icon ambayo inapeperusha bendera ya Tanzania. Kuna mwingine pia akaandika akasema Simba Platnumz, mfalme wa Afrika, mnyama, Simba of Africa, Simba. Hao ni majina ambayo yameonekana kwenye comment ambazo pia wamezipata Wasafi kupitia kile walichokizungumza kupitia post yao ambao wamezungumza kwamba DiamondPlatnumz ni msanii wa kwanza Tanzania na Mtanzania wa kwanza kufikisha followers milioni 13 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Mimi naitwa Paul na hii ni Mwanza Digital.